Dada bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, lile jambo la kumtafuta mshenga nimefanikiwa kwa 100%. Nimeongea na mshenga na kila kitu tumemaliza. Na hivyo kesho tunatarajia kupeleka barua ili niweze kuoa nikae na mke wangu.
Kaka, nimefurahi kusikia hivyo mimi. Manake nilikuwa hata siamini. Unajua siku zote, yani sipati usingizi naliwaza hili. Naliwaza sana. Kwa sababu kila tunavyopanga inakuja neno hili, mara linakuja hili, mara Makoba kafanya hivi. Yani mpaka hapo nasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ajalie hili neno kwanza, hii harusi ipite. Ili mradi watu tuishi kwa amani hapa nyumbani.
Nashukuru Mungu maana hili jambo la kuoa kwangu mimi lilikuwa lina changamoto sana. Yaani changamoto ni nyingi sana, mara hivi mara hivi. Lakini namshukuru Mungu bwana kati ya wepesi wake. Mpaka sasa hivi kesho tunamaliza na kabisa mke wangu, basi na mimi nakaa na mke wangu.
Yaani kaka, nimefurahi sana. Yaani naona kuchelewa. Yaani natamani kama vile ingekuwa leo. Sasa basi, hebu tufanye tu maandalizi mengine, tukae tuone vyakula na nini watu tutafanyaje ili tufanikishe hili zoezi. Basi si ndio kilichobakia kaka?
Hicho ndio kilichobaki dadangu.
Kweli kaka.
Nimefurahi sana.
Yaani hapo maana unaenda kutoa barua maanake kwamba mchezo umefanya nini?
Makoba, karibu sana.
Asante.
Sasa bwana, kwanza nimekuita ili nikupe taarifa zilizopo. Kuna kijana mmoja anaitwa Momo, unamfahamu? Kijana yule bwana alinifuata, amenipa kazi. Kazi aliyonipa, ameniomba kuwa niwe mshenga wa mdogo wako Mayasa. Kitu kile mimi hakijanipendeza, ila nimefurahi sana na kazi hiyo bwana, mimi nimeipokea nikakubali kuwa mshenga wake. Sijui hilo wewe unalionaje?
Kwanza mzee, nimefurahi sana kuona umekubali. Maana swala la ndoa linaniumiza sana kichwa. Nishagombana sana na mama kuhusu hili swala, lakini hutaki kabisa kunisikiliza. Lakini kwa sababu kajileta kwenye mlango wa kuzimu, basi ni vizuri sana. Ila ninachotaka ni kitu kimoja mzee, kesho barua isifike. Na maanisha hivi, kesho nataka kupata taarifa za msiba yule kijana.
Makoba, wala usiwe na wasiwasi, hilo jambo dogo, yaani dogo kabisa, na ndio maana mimi nilikuwa na hamu sana na wewe ili uje tuyazungumze na tuyaweke sawa. Ama kweli usiojua ni usiku wa kiza. Angejua yule mtoto yule wala asingekuja hapa. Lakini mi niseme Mungu karahisisha kabisa kabisa, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa mzee, ila kingine mzee, usione kimya. Bado natafuta kujua katika familia yangu ni nani mtu mzito. Iko kitu kinaniumiza sana kichwa mzee. Asa hivi silali, napiga darubini zangu kila sehemu, nataka nimtambue mtu mzito ni nani.
Safi kabisa. Tena hili swala la mtu mzito kwenye familia yenu ni muhimu sana, lifuatilie vile ipasavyo, taratibu. Lakini hata mimi pia nipo nguvuni, ila jitahidi, kwa sababu hivi vitu vingine hivi nikisema kila kitu nifanye mimi, wewe utakuwa mzembe. Jitahidi, nataka nisikie kauli kutoka kwako kwamba umeshambaini, ushamuona, ili tujue.
Sio kila kitu mimi. Leo nipo, kesho sipo. Alafu utafanyaje? Usiwe mzembe, jitahidi.
Basi sawa mzee, mimi nimekuelewa. Alafu kingine, baba yangu kabla ya kufa alinikabidhi kwenye mikono yako ili uweze kuniendeleza kwenye uchawi. Ndio maana nakusikiliza sana mzee.
Nashukuru sana na nafurahi kuwa na kumbukumbu kama hizo sana. Vitu vya asili ni muhimu, na usia wa wahenga usiudharau,
Sasa mzee, mimi natoka, ila nakusisitiza mzee, yule kijana kesho asifike. Nataka kuzipata taarifa za msiba wake, kwa sababu yule kijana ni jeuri sana, yeye pamoja na dada yake. Sasa mimi nataka nitumie vitendo.
usiwe na wasiwasi. Hiyo haina shida kabisa. Kesho hatafika. Si unanijua Makoba?
Nakujua.
Basi
Sawa, hiyo limeisha mzee.
hamna tabu.
Haya sasa mpenzi wangu, leo nina jambo zuri sana nataka nikwambie. Nimeshafanikisha tayari mchakato wa kumtafuta mshenga.
Wow.
Na nimemshirikisha kwenye jambo langu. Uzuri zaidi kalipokea vizuri na amefurahi sana mimi kuoa.
Kweli kipenzi.
Na natumaini kesho ndo anakuja mshenga pale nyumbani kuleta barua. Yaani uwe mke wangu halali kabisa. Yaani masuala ya kuibaiba haya tena tunakatalia mbali huko. Tunakuwa tunajivinjari wenyewe hapa nyumbani, yani muda wote. Masuala ya kuibana ibana si mama yupo nini yote tunavunja. Kwa nina imani yani kesho ndo siku pendwa ya jambo letu kufika wakati wake. Maana tumepitia magumu mengi sana mpenzi wangu. Umenivumilia, nimekuvumilia, lakini wewe ndo umenivumilia zaidi.
Jamani kipenzi changu. Yaani katika siku zote nilikuwa nafurahi, lakini furaha ya leo imepita zote yani. Nimefurahi sana kipenzi. Asante kwa hilo. Ile siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu sana, hatimaye kesho inafikia. Lakini kwa furaha nilikuwa nayo baby. Serious. Naona kesho mbali. Penzi.
Mayasa, kesho sio mbali bwana. Ni hapo tu. Hapa sasa hivi tukilala, kesho inafika, mgeni anakuja kwenu. Nataka tena mgeni wangu mpokee vizuri. Mpokee vizuri, yani awe na mapokezi mazuri. Maana anakuja na barua na jambo linakuwa fresh kabisa. Yani unajua nitafurahi.
Okay, sasa baby, nikwambie kitu. Si umefurahi? Na mimi si nimefurahi. Sasa mimi sitaki kwenda nyumbani.
Wazee wa zamani wana mila zao bwana. Yaani kama hivyo akikutafuta afu akigundua uko kwangu, kesho akienda pale fine, shangaa mali milioni 10. Mimi nazitoa wapi?
Wewe, hebu acha mambo yako bwana. Elfu elfu nini milioni 10 faini ya ndo mahali ya kunioa mimi. Bwana mimi sitaki. Yaani kwa mimi tu mahali yangu. Yaani hata 100,000 inatosha. Kwa sababu sinakupenda sana. Au bwana baby usinichoshe tu hapo. Mimi nimekwambia sitaki kwenda nyumbani. Lazima nilale tu hapa na wewe leo.
Kila hapa mimi nitapigwa fine bwana. Mwisho wa siku hadi aniambie milioni 10 kukuoa wewe.
Wengi mtanipa hongera, wengine moyoni na wakera, wanatamani nibaki bachera, waje wapite nami kisera. Huyu wa sasa mashallah, mzuri wa tabia na sura, achana na yule alosinya, kila siku maugomvi mabara. I swear to God, moyo umeshapiga hodi
Wezenda, mbona leo umezubaa? Asa nikwambie kitu. Mjomba wako mshenga kashapata. Na barua ishaandikwa ishapelekwa. Yaani hapo bado ule pilau tu kama mkawa kula.
Najua, ila mshenga anaomtumia mjomba sio mtu mzuri. Ni kitu kimoja na ba mdogo Makoba. Ila usijali, nitalipambania.
Zendaya tena walipambania kweli. Mbona hii ndoa ina matatizo? Kila kona kuna kipengele, kila kona kipengele. Itafungwa kweli ndoa? Zendaya, lipambania kweli. Yaani ulipambanie kweli.
Watoto wadogo tu hawanisumbui.
Mtume. Haya Zendaya, mimi nakuombea dua. Haya, wasema watoto wadogo hivyo hivyo.
Mama, leo nina furaha sana leo kwa jambo jema ambalo nataka nikuambie mama yangu. Mama ameniambia hivi, mshenga ameshampata, lakini pia kesho tujiandae kupokea barua.
Mungu ni mkubwa. Hatimaye jambo limekamilika. Nashukuru kujiandaa kupokea barua. Yaani mwanangu bado vijola tu. Yaani mwanangu, Mungu atufanyie wepesi.
Lakini mama, kwa mimi hili jambo nalitaka hata leo maandalizi yaanze. Yaani hata leo mimi sitaki kabisa hili jambo lichelewe mama. Manake namjua kaka Makoba akili zake hizi mbili zinamtosha yeye mwenyewe. Kwa hiyo ile jambo tukisema tulicheleweshe, akija kuliingilia kati mama halitafanyika. Kwa hiyo mama, ninachokuomba majibu yarudi haraka kwa muda na kule wao wafanye maandalizi kwa muda. Yaani ili mradi tu jambo lipite mama kwa haraka. Maana kaka Makoba ashaanza kunitibua hii akili yangu. Kwa hiyo inabidi tumshike masikio. Maana akija kutushika sisi masikio, mama tusahau, tutasahau hili jambo kwa kweli. Kwa hiyo harusi mama, uikazanie ipite kwa haraka. Umenielewa hapo mama yangu?
Mwanangu, usiwe na wasiwasi.
Sawa mama.
Makoba, kesho ujiandae kupokea barua ya dada yako.
Kwa mama umekaidi nilichokuambia pale siku ile, si nilikuelekeza kila kitu, nikakwambia mimi ndio kaka mkubwa, ndio mwenye maamuzi yote, na nilipinga kabisa, sihitaji kuona ndoa ya Momo pamoja na Mayasa. Si nilikuelekeza ba? Kwa nilichokuambia pale mama kunielewa, ukaamua kuchukua sheria mkononi na kuipanga wewe ndoa. Sasa nachotaka kukuambia ni kitu kimoja mama. Hii ndoa kwanza haitofanyika, na hii barua kesho haitofika. Yaani namaanisha jiandae kupokea taarifa za msiba kuanzia sasa. Na hivi ninavyokuambia, nimeshachimba kaburi na nimeshaandaa jeneza kwa ajili ya kumzika mtu, tena kwa mikono yangu miwili. Kujiandae kulia sana na kugaragara, maana nimeongea kwa maneno au kutaka kusikia. Sasa nitafanya vitendo. Subiri vitendo vyangu vinakuja. Si unajifanyia wewe mbishi, unajifanyia wewe jeuri, unanipinga mimi kaka mkubwa wa amri zangu. Wewe ndio mwenye maamuzi sasa hivi, sio mimi kaka, si ndio? Na unakaa na wale mabwege wale wajinga, mnakaa mnapanga mipango yenu ya ndoa bila mimi kaka mkubwa kujua, wakati mimi nimepinga hii ndoa.
Na sitaki dharau. Sasa nitakuonyesha mama. Sitojua wewe ni mama yangu, sitojua wewe ni nani. Nalia, lakini ninalia kwa machozi ya uchungu na maumivu. Umeshindwa kunisikiliza mwanao na kusikiliza wale watu. Wakati kakangu kafariki, mimi ndo kaka nafuata. Haya machozi yanayotoka utalipia mama, na kuhakikishia utalipia. Jiandae, haya machozi yananitoka yatakuja kukutoka wewe. Bemoza, mara kwanza nimekuja kiustaarabu, sikutumia nguvu nyingi kukuelekeza, lakini inaonekana kabisa wewe ni jeuri na pia ni kiburi sana. Nilikwambia sitishe hiyo ndoa, namaanisha kumbe hukunielewa. Mipango yenu ya ndoa ikaendelea mpaka mmefikia masuala ya mshenga. Yaani maana yake wewe ni jeuri sana. Kile nilichokwambia hukutaka kunielewa kabisa. Sasa leo nimekuja kukupa onyo la mwisho, sitorudia tena. Nataka hiyo ndoa isitishwe, na kama haijasitishwa ile barua kesho haitofika. Namaanisha jiandae kupata taarifa ya msiba wa kaka yako. Na kusitiza tena, kama nilivyokuambia, nimeandaa jeneza pamoja na kaburi. Nitaenda kumzika mimi, wewe utabaki kulia tu.
Shangazi, naona swala la ndoa limekamilika, ila kuna tatizo.
Tatizo lile linaweza tukatoka wapi? Kwa maana mama ameshakubali ndoa yetu kwamba ipite. Ila nahisi itakuwa kaka Makoba huyu ndio mwenye ile tatizo.
Hapana, kabla hujakuwa na mjomba Momo, kuna mwanaume uliadiana naye na mkaadiana muoane. Sasa amesharejea.
We kaka, hivi unaniona? Unaniona mimi? Kaangu mtihani sana. Yaani mtihani sana. Mimi nimekuja kukuambia. Nimekuja hapa unavyoniona akili mbili haikai moja haikai tatu ya kushikilia. Nimechanganyikiwa vibaya mno. Kilichonichanganya Makoba. Makoba kaja nyumbani, maneno anayoniambia. Yaani kaka mimi nimechoka, sina hata hamu. Sina hata hamu maneno anayosema Makoba. La msingi tu ninachokwambia kilichonileta, naomba achana na Mayasa. Habari ya ndoa we na Mayasa tena acha, futa. Tena usifikirie, sahau. Achana nayo kaka.
Haiwezekani. Haiwezekani. Kwani huyu Makoba nani? Makoba ndo nani yani kwenye familia hii anaanza kutuzunguka zunguka, kaanza na wewe anakuja na mimi. Ye Makoba nani?
Kaka, ujue hivi sio vya kucheka, vinasikitisha. Hivi havifurahishi, vinasikitisha. Mpaka ukiniona nimekuja dada yako mimi, ujio wangu una maana sana. Kwani upendi kuzingatia ninachokwambia? Makoba amekuja ameongea maneno ya ajabu. Amenikomesha. Makoba kuniambia mimi niandae kaburi. Yaani kama mimi anasema wewe kama utaendelea Kufuatilia habari za ndoa za mdogo wangu na mdogo wako Mayasa na Momo, basi nakwambia andaa kaburi la kumzika mdogo wako. Hivi mimi niandae kaburi la kukuzika wewe? Juzi tu nimemzika mme wangu. Leo hii naandaa kaburi la kwako wewe. Mimi nitabaki na nani? Nitabaki na nani mimi? Eh? Nitaishi mwenyewe?
Hayo masuala ya kaburi kashaongea sana. Sasa kaburi linalofuata ni la kwake. Yaani hapo saizi andaa kilio kwa ajili ya shemeji yako, mdogo wake na mume wako marehemu. Sio mimi mdogo wako. Mimi mdogo wako nitaendelea kuwa hai maisha yangu yote, wa kumchukua Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza mimi kunichukua. Sio Makoba ananitisha tisha, ananitisha na nini? Ile ndoa mimi na Mayasa lazima ipite. Kila mmoja na asikie.
Yaani wewe huna hata akili kaka. Yaani wewe akili huna. Yaani mpaka nimekuja hata unielewi ninachokiongea. Yaani Makoba alivyomaliza kuniambia maneno yale, alipotea. Ghafla naona Makoba hayupo. Nikasema naondoka kwa kaka kwenda kumwambia. Lakini wewe kila ninachokwambia hutaki kunielewa. Kwa nini unielewi? Unataka mimi nipate hasara au niishi mwenyewe? Unataka na wewe uondoke, niishi mwenyewe, si ndio? Mimi sitaki umuoe Mayasa. Sahau tena, futa kabisa.
Dada, Makoba mnamuogopa nyinyi, sio mimi. Kila siku ili swala naliongea. Mimi sio mtu wa kumuogopa Makoba. Yaani swala tumependana mimi na mke wangu Mayasa. Na hivi kesho nataka tukamilishe barua ili niweze kumuoa Mayasa. Kila kitu kipitike. Furaha kwa mamake Mayasa, furaha kwa Mayasa mwenyewe, na furaha mimi na wewe ndio tuwe na furaha kwenye swala la kumuoa Mayasa. Lakini leo nataka kuniambia eti Makoba akaja akaanza kuleta tena vitisho. Vile ni vitisho, mimi mtoto wa kiume najua nadhibiti vipi kuhusiana na swala la Makoba. Wewe maswala yote ya Makoba unataka uniachie mimi dada. Mimi ndo kaka yako hapa nimebaki, niachie mimi, ndo mtoto wa kiume. Usichokielewa kipi kwani?
Hivi kaka, kwa nini hutaki kunisikia ninachokwambia? Kwa nini hutaki kunielewa ninachokwambia? Kwani wewe unanionaje mimi? Mbona kila ninachokwambia hutaki kuniamini? Eh? Unataka mimi niishi mwenyewe? Niishi peke yangu, si ndio? Hivi ukumbuke juzi tu mimi nimetoka kumzika mume wangu. Leo unaanza na wewe hivyo tunataka tugombane na Makoba. Unataka niishi mwenyewe, niishi bila wewe? Wakati wewe ndo ndugu yangu ulobakia.
Ah, kwa hiyo dada, wewe unavyomwogopa Makoba na mimi nimuogope Makoba sasa. Katoa wote wawili yani. Eh? Yaani wewe Makoba unavyomuogopa na mimi nimuogope hivyo hivyo. Hili swala haliwezekani, Makoba haniwezi mimi. Makoba anaweza kukutishia wewe ni mke wa kaka yake, sio mimi. Mimi ni mtu mwingine. Ehe.
Sasa kaka nakwambia hivi, mimi nakwambia hivi, wakati unasema maneno hayo, ukumbuke Mayasa na Makoba ni ndugu. Na Makoba tabia yake atakachokisema ndio kinakachokuwa. Sasa wewe endelea na ubishi wako na mimi naondoka sasa.
Aha, Momo tena kuogopa. Labda sio mimi. Sasa huyu kama aliyayuka kule kwa dadangu, akayayuke na kwenye panga sasa. Sikayayuka kule kwa dadangu, anasema akayayuka, akayayuke kwenye panga.
Hapana, kabla hujakuwa na mjomba Momo, kuna mwanaume uliadiana naye.
Mayasa, kama tulivyoongea mpenzi wangu, naomba usijisikie vibaya. Wewe niruhusu tu mimi niende mjini. Kule mimi siendi kufanya umalaya mpenzi wangu. Naenda kutafuta pesa kwa ajili yako, kwa ajili yetu mama, kwa ajili ya watoto ambao tutawapata mbeleni hapo. Kwa hiyo naomba kunjua moyo wako mpenzi wangu, niruhusu mama.
Isma, wewe unachukua hili neno ni lepesi sana. Unachukua hili neno ni rahisi sana kuliongea. Lakini kumbuka, mimi ni mpenzi wako na sio dada yako. Na unajua fika kwa kabisa jinsi ninavyokupenda na kujali. Unanipenda pia unanijali. Kwenye shida upo na mimi, nami kwenye shida nipo na wewe. Leo hii ondoke mjini Isma. Mimi unaniachaje kirahisi rahisi hivyo? Unaniachaje niishi na wazazi zangu wakati muda wote nishazoea kuona sura yako, muonekano wako, baby. Unaniachaje kirahisi rahisi hivyo? Unaniumiza sana baby.
Maya, hebu cheki maisha ambayo tunayaishi. Hebu niangalie mimi.
Angalia wewe mpenzi wangu jinsi ambavyo upo. Labda ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukifahamu. Mayasa, wewe ni mwanamke mrembo sana. Wewe ni mwanamke mzuri kuliko hata mastaa ambao wewe unawajua. Sema ni maisha yetu tu haya ambayo tunayaishi huku ndio yanatufanya tuonekane kama sisi ni maloko. Lakini nakuhakikishia, nikienda mjini, nikirudi, tutabadilisha maisha yetu. Wewe hutaki kuwa kama Mr. Mobeto?
Isma, siwezi. Siwezi mimi kukuruhusu uende mjini afu niache peke yangu tu huku Isma. Wakati unajua jinsi gani nakupenda na kujali Isma, afu niache peke yangu wewe uondoke. Mimi nitaishije huku Isma? Kwani unanifanyia hivyo? Kwani nimekufanyia kosa gani mimi? Sawa, najua unaenda kutafuta maisha, lakini sijui je huko itakuwaje. Labda utapata mwanamke atakaye kupenda zaidi yangu mimi. Mimi utaniachaje Isma? Au mimi nitajisikiaje? Itakuwaje kwa upande wangu?
No. Usifanye hivyo mpenzi wangu. Don't cry, usilie. Usilie baby. Baby. Usilie mpenzi wangu. Don't cry. Mimi siendi kutafuta wanawake kule baby. Naenda kutafuta maisha yetu mpenzi wangu. Unavyolia hivyo unanyong'onyesha. Unavyolia hivyo na mimi naweza nikalia mpenzi wangu. Naomba nikubalie.
Isma, sikiza nikwambie, mimi siwezi kutengana na wewe kwa sababu nakupenda sana. Unaondokaje unaniacha mimi peke yangu? Ingelikuwa nimekuzoea.
Baby. Nakuahidi. Nakuahidi. Mimi nitakutunzia penzi lako. Nakuamini sana mpenzi wangu, naamini hutonisaliti. Please, naomba niruhusu niende. Nitarudi baby kwa ajili yako.
Isma, sana nimekuruhusu uende, lakini tambua ile nitakalokuambia na kauli wazolifikiria. Sitokaa nikafikiria mwanaume yote wala kumpenda. Nakusubiria mpaka utakaporudi kwa sababu nakupenda sana Isma. Siwezi kumpa mtu mwingine moyo wangu ingali nakupenda kwa dhati.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka nipo mwenyewe, oh. Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi yanauzwa mamilioni, sijui wakina sisi tungependwa na nani, au ndiyo hivyo kashanitenda, oh, sababu.
Sasa wewe ndo unaleta ugumu kwenye swala langu la mahusiano na dada yako, si ndio? Hilo nalitambua fika kabisa. Na unaenda kule kwa dadangu unamtisha na kumwambia maneno ya ajabu. Alafu madai yako unayayuka. Sasa sikiliza nikwambie, leo utayayukia kwenye hili panga.
Acha tarabu kama Khadija Kopa au Isha Mashauzi. Wanaume huwaongei sana, wanaume wanaonyeshaga vitendo. We kwangu ni kama gashi tu, maanake we ni mchumba tu. Na hivi ninavyokuambia, Umeingia kwenye tego la kifeti linalojiseti kama kombora.